Yeah, Angel Nyigu hapo, Angel Nyigu. Nadhani unamuona. Angalia video mpaka mwisho utajifunza nini. Watu mnamlaumu sana, mnasema sio ana kitambi na nini, lakini ona uwe pesa ambayo anao, anacheza singeli. Mtu wa kawaida ukipewa kucheza kama hivyo, yani kibonge, yani so, yani ni kitambi mwepesi. Ana kitumbo kwanza, mnamsingizia bure jamani. Cheki alivyo mwepesi, cheki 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 cheki. Wewe kama tumbo lako kubwa huwezi kufanya hivyo. Yeye iko fit. Sio kama ana kitambi, yani ni fit. Unaona bwana, unaona bwana, unaona mambo, unaona mambo, unaona mambo, unaona mambo, unaona, unaona, unaona. Ah, unaweza kwenda hivyo chini. Huwezi kama una mazoezi huwezi. Yaani yuko fit, kwa hiyo msimseme ana kitambi. Hicho sio kitambi bro. Hicho sio kitambi, hiyo ni level 0 ya kitambi. Kuna watu wana vitambi level 100, na ukiangalia na kitambi kweli. Angalia hiyo kitu. Hicho sio kitambi ndugu yangu. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ile review inavyokuambia. Let's go. Let's go. Yes, jamani mambo vipi? Leo nataka niseme kitu kimoja. Angel Nyigu anapita wakati mgumu mtandaoni. Watu wanasema Angel Nyigu na kitambi, ana kitambi, si pua kubwa, lakini leo nataka niwaelezee nini maana ya kuwa na kitambi kikubwa. Unajua Angel Nyigu ndio ana kitambi, ana tumbo. Hawezi kuwa na fatani kama hii. Unaona bwana? Kweli kitambi anacho, lakini nataka nikuelezee kitambi alichonacho Angel Nyigu ni kitambi ambacho yani kina afya, kina nguvu. Afa na kitambi ambalo halijalegea kama wanawake wengine. Yaani liko hivi. Hii tumbo lake liko hivi. Unaona? Yaani liko slim thick. Tumbo lake liko hivi. Unaona? Hivi. Liko hivi. Sasa uzuri kitambi chake kile, yani kitambi ambacho kina afya, halijalegea kama vitambi vingine, ni kitambi ambacho kimekaza. Kuna kingine na vitambi limeshuka huku linabwabwaja. Yaani kitambi chake na afya kama hivi. Yaani kina afya, lakini nataka nikueleze kwamba Angel Nyigu ni mtu ambaye anafanya mazoezi na akizingatia kula vizuri, anafanya mazoezi yake, sababu kudensi ni mazoezi. Kwa hiyo Angel Nyigu anayofanya vile mazoezi, yani kwanza anajipa muda mrefu wa kuishi. Kwanza yeye anaweza kuishi hata miaka 100 kabisa, kwa sababu ana health, mwili wako una function muda wote. Unakuta mwingine ana kitambi kama cha Angel, lakini anafanya mazoezi, linaboboja ile kitambi lake, linakuwa lizito ndani, linalegea. Kwa hiyo Angel Nyigu jamani, hana kitambi, ana tumbo tu. Hiyo tumbo lake halijashred, halijakaa ndani, yani halijakata. Na kama mnamjua Tyler, mchezaji South Africa, tumbo lake lilivyo, yani tumbo lake ambalo limekaa ndani, limekaa vizuri. Ila na Angel Nyigu akiweza kufanya yale mazoezi akafuatilia mlo vizuri, anaweza akawa na tumbo kama la Tyler, zuri lililokaza. Na Angel Nyigu kama ukiweza kunitafuta mimi naweza nikakutrain kwa bure kabisa. Wow. Na ukawa na kitambi kizuri na ukawa na consistency. Ila uzuri Angel Nyigu anafanya mazoezi na kuzidi ambao na kitambi kikubwa ufanye mazoezi. Kitambi chake yenyewe ni cha afya kabisa kabisa, nawaambieni ndugu zangu. Yaani Angel Nyigu yuko vizuri. Yaani katika mimi sipendi, mimi mwanaume ambaye sipendi wanawake wenye vitambi kabisa. Ila kwa Angel Nyigu naweza nikaoa kabisa. Yaani kitambi chake kizuri naweza nikaoa kabisa. Yaani kitambi ambacho kiko vizuri, kiko nice, naweza nikaoa. Ila kwa wanawake wenye vitambi si vikubwa, limekuja afu limefunga, yani limelegea mpaka huko, limekuja hivi. Ah, mimi wala sichukui bro, sichukui. Yaani bora Angel Nyigu kitambi cha afya. Kwanza yani crop top anavaa. Kuna wanawake wengine crop top hawavai. Kwanza ile kitovu ni likubwa na kingine kitambi limelegea, ni likubwa huko na manyama ya huko. Yaani bora Angel Nyigu kwa yaani Angel Nyigu kinachomsaidia ni mazoezi. Kwa maana iko balance, yani iko vizuri, iko balance. Kwa ndugu zanguni, Angel Nyigu msimfikirie vibaya, ukasema hali kitambi li nini. Yaani Angel Nyigu anafanya mazoezi, kinachomsifia yeye ana sawa ndio ana tumbo, lakini tumbo lake ni ile ambalo limekaza. Kama tumbo ambaye amelegea ni lipo mbele hivi. Kwa mazoezi anafanya vizuri, ana dance, yani kule miaka 100 anatoboa, miaka 100 anatoboa kwa sababu anafanya mazoezi, yuko vizuri. Jamani, naombeni msubscribe hapo, mnifollow hiyo Instagram, Facebook mkanifollow. Kwa hiyo Angel Nyigu inapoona hii video mimi nakusupport, niko na wewe. Hii Angel Nyigu I need a review, nataka tuonyeshe kwamba inawezekana akaondoa kitambi. Sema yani hajaamua kwa kile, unajua kudance ni mazoezi ambayo anaweka fit. Ila akisema aende fit zaidi kabisa, ile gym nini, apige sit up, apige zile pull ups, apige hang leg, inaitwa nini? Leg raises. Oya, oya, tumbo inakata, apige burpees, apige plank dakika 5 straight bro, lazima tumbo likate, lazima, lazima, lazima tumbo likate. Kwa jamani, Angel Nyigu, Angel Nyigu, Angel Nyigu, Angel Nyigu jamani, wasikatie tamaa, wasikatie tamaa kabisa kabisa. Uko vizuri, uko vizuri, wasikatie tamaa kabisa, uko vizuri. Uko vizuri kabisa. Nyigu uko vizuri kabisa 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 kabisa. Uko ng'aa, uko ng'aa. Alafu Angel Nyigu ukisema ufuate diet nzuri kabisa vizuri, vyakula fulani, oa anakuwa tumbo kama la Tyler.
Flat tummy, yaani achana hiyo tummy aliyonayo kuwa strong. Lakini kata tumbo la chini, oh, Angel Nyigu nitafute basi hapo kwenye link hapo, ni comment kwangu hapo. Mimi nikakutrain kama tumbo nzuri kabisa. Ukitaka kwa msaada zaidi na wewe ndio kitambi kama Angel Nyigu ni check 0783549802. Nipo WhatsApp ni check kama Mario vile. Ah, jamani kama umependa mnyongo kama Mario, hebu ni check hapo right down. Kama umeipenda comment chini. Always strong, always trouble super thanks. Angel Nyigu, kitambi hauna umewazidi wanawake wengi. Kwanza uogope kuvaa crop top. Wengine unakuta anavaa lile swali lake analipandisha mpaka hapo. Anabana. Tumbo ni kubwa halina afya, lakini Angel Nyigu analiacha hapo linaonekana, aliacha kabisa. Kwa jamani, Angel Nyigu ana kitambi na watoa hofu kabisa kabisa kabisa. Usicheke tushie dhambi. Usicheke tushie dhambi jamani. Asante sana. Subscribe channel yangu, comment, like na kushare jamani. Asanteni.